Clan tension has been rising along Wargadud Alungu wards in the last 3 months following clan attacks and counter-attacks that claimed the lives of several people in recent weeks.
Sisi tunataka mkae kama ndugu na dada hapa katika hii sehemu yenu. Mimi sitaki kugawa mtu kulingana na ukoo. Hata sio ukabila, kukaa kufuata ukoo. Ati hii ni ukoo yangu, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Hii ni mambo ambayo imepitwa na wakati.
The latest incidents in a surge of ethnic violence between the Gari and Murale communities has forced hundreds of families to flee from their homes within Lafey and Mandera South sub-counties.
Kama wewe ni magaidi na kama wewe ni jangili na kama wewe unachochea watu, lazima tutapambana na wewe. Kuanzia sasa tutapambana na wewe kabisa. Hakuna mambo mawili. Ukisema ni ukabila, ukisema wewe ni gaidi, ukisema wewe ni nani, sisi tumesema tutakupatia ile kiboko wewe unahitaji na unatosha. Tunataka tu muweke amani. Mmetueleza hapa kuna utovu wa usalama.
To divorce tension and avoid further revenge killings, peace actors led by Islamic Relief Kenya in partnership with County Government of Mandera brought together a section of elected religious leaders, elders and security team led by Mandera County Commissioner Onesmus Kayada in Iresuki to address the perennial insecurity in the area.
Kosa tu peke yake ni security post. Tunaomba hii security tuletewe hapa, wako wamejaa hapa Elwak. Hata kama ukihamisha RDU moja kutoka huko waje wakuje waishi hapa, inawezekana. Iko Astu wanakaa Elgolicha, ni area yangu pia, hata wakikuja wakuje watusaidie hapa ni sawa. Iko military hapa wameketi moja, ukisema kuja saidiana hapa wataweza tu. Tunaomba na tunanyenyekea kuomba kama watu ya Iresuki na kama mwakilishi wao wa Elwak North.
Wakitafuta malisho, hawa watu wahamaji hakuna mahali wataweza kukataza wenzao malisho. Maji hawataweza kukatazia wenzao maji. Kwa hivyo waweke bunduki, wakitaka kutafuta malisho waje watafute, wakitaka maji wakuje kutafuta.
Riziki iko ya kutosha ya kila mtu. Nyinyi hii riziki yenu iko hapa inatosha nyinyi. Lakini wachache wanataka tuendelee na kupigana.
Local elders have faulted the government of creating imaginary administrative boundaries between the two communities, which they said is adding fuel in Mandera County. Commissioner Onesmus Kayada instead focused forces in Nairobi from the two communities of planning and orchestrating violence whenever disagreement occurs between them and promised to hunt them whenever they are.
Na sisi tunatumiwa na wachache kuendelea kusozana. Kwa nini ile waria inakaa huko Machakos, huko Syokimau, tunakaa nao hapana pigana? Kwa nini? Jiulize hiyo swali. Wanapigana? Kwetu sisi hapana piga watu kulingana na ukabila ama nini. Tunakaa nao na tunakaribisha.
The two communities were urged to live and coexist together as they are permanent brotherly neighbors. Abubakar Hussein reporting from Mandera, Alpha TV.